Jiunga na ulimwengu kuweka mikakati ya kutunza mazingira, vijana katika kaunti ya Mombasa wanaojihusisha na biashara ya kuuza mayai wamenufaika na uvumbuzi wa kifaa kinachotumia bateri kuhifadhi bidhaa hiyo wakati wanapouza. Kifaa hiki kimevumbuliwa na shirika la Sote Hub ambalo limekuwa likiwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo kutumia mbinu zinazokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wakizungumza mjini Mombasa wakati wa uzinduzi wa Kuza Eco Hit, Faith Sami ambaye ni miongoni mwa vijana walionufaika na mradi huo amesema kuwa moshi uliokuwa ukitokana na utumizi wa makaa umeathiri afya yake. Gharama ya juu ya makaa pia imepelekea kuunda hasara, na hivyo kifaa hicho kinachotumia bateri ya kuchaji kinawaletea faida. Kuwepo kwa chembe chembe za moshi na kutu katika kifaa walichochukua wakitumia mwanzoni ilipelekea biashara hiyo kutovutia wateja, huku wengi wakisema hawakuwa wanazingatia usafi wa kutosha. Kifaa hicho kina bateri ambayo itakuwa ikibadilishwa baada ya saa 8.
Smoky and eggs vendors, they usually use charcoal to cook or warm their smokies. And this not only has side effects to their health, but also to the environment. So with this EcoHeat solution, it's a revolutionary solution to eliminate the need for charcoal and also to enable the small-scale businesses, especially these who are involved in the smoky vending business, to have access to a clean cooking solution, which is mobile, giving them access to better markets. And this, of course, will end up giving them a better income at the end of the day. So with this solution, they're able to save the cost of charcoal. They are also able to double their income because the design of the product itself is able to provide an appealing sight for even the visitors or the people who are coming to buy smokies from the vendors.
I can use it to charge my phone. Simu yangu haiendi off, like kama vile customer anakuja anakuambia "I want to pay with M-Pesa." Then akishalipa anakuambia "Umepata message? My phone is off." Anaanza kukutukana. Alafu hiyo moshi ukiwasha pengine uanze kusneeze. After hapo ile ukieka ndani hiyo trolley, hiyo moshi unaanza kutoka. The moment umepata customer, customer anakuuliza mbona kuna moshi, vitu zako zinanuka moshi. It's like, alafu pia ile trolley venye inakaa, yani it's like wewe pia uko mchafu kivyako.